Wanahabari wanapaswa kuwa makini zaidi katika utoaji wa habari zao, hasa kipindi hiki ambacho Zanzibar inaendelea kutafuta njia mwafaka ya hatima yake ya baadaye kufuatia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kufuta uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu baada ya kubaini hitilafu kadhaa katika zoezi zima la uchaguzi. Na saa hizo zimetolewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar alipotoa ufafanuzi wa kina juu ya taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari vikieleza kuwa viongozi wanaokutana kujadili suala hilo wamekubaliana kurudiwa kwa uchaguzi huo. Alisema kalamu za waandishi wa habari kwa sasa ni vyema zikawaelekeza na kuwaongoza wananchi kujihusisha na harakati zao za kimaisha badala ya kuwaendeleza katika wimbi la mizozano na mifarakano inayoweza kuamsha hamasa. Balozi Seif akizungumza na redio ya Kiswahili ya kimataifa ya Ufaransa RFI, alichokisema kuwaeleza wanahabari hao ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM pekee ndicho kinachotamka na kuthibitisha kuwa kiko tayari kurejea uchaguzi huo endapo utapangwa upya.